Dream and it seemed like it would never come true. But I know I had to believe it was over the moon, into the stars. I saw rainbows and in my heart, but I never knew I was to be. It was my destiny. Cradled by the willow's hand.
Jamani, campus struggles, challenges zenye sisi kama comrades tunaface hapa shule, and then no one can ever explain them to anyone. Na hakuna mtu mwenye anajua, na hakuna mtu mwenye anaelewa, no one understands. Ka asubuhi unaamka, hauna kitu ya kukula, na hapo maybe hujakula hata supper. Sasa mimi hapa, mzazi aliniambia atatuma pesa, nimengoja tangu siku ya admission. Kazi ni kuendaenda kuombaomba supu kwa mahoteli, supu tu na kuoshosha vyombo, ndio nipate at least kitu ya kuweka kwa tumbo. And then ukiexplain to mtu, na pia wako na mashida zao, juu sisi ni macomrades, hakuna mtu mwenye anaweza kusaidia. Tunang'ang'ana, besha anakuja anakuambia pia yeye venye hajakula, sasa hata hamwezi saidiana. Kazi ni kung'ang'ana tu, tangu asubuhi uende class, urudi uko njaa, hakuna kitu unaweza fanya. And then kazi kupata huku si rahisi, ni kung'ang'ana ng'ang'ana kila time. And then hadi mabeshte zangu, nikisema sasa niko na mabeshte hadi hawana pesa. Sasa hadi unashangaa utaomba nani? Jamani, campus struggles. Tunapitia our life. Uamke class ni 8, hapo ukula supper, uko tu njaa. Unatembea tu jua inakupiga, ndio unaweza anguka chini, juu huna that energy. We are really suffering. And we really hope that kuna mtu mwenye anaweza come through. Lakini najua tu God ata come through. And then pia familia wata come to through. Najua nitakuwa nakula at least one meal a day. Sitakuwa na inama every now and then kama comrade. Walai, walai. This comrade challenges, this comrade life.
It's been a long time, kwani uliendanga wapi hadi nilikuwa nimekosa mtu wa company huku.
Mambo ya shule bana, it has been very tough.
Mm. Unasema tough, mi ni hectic. It's been long, kwani uliendanga wapi?
Nilikuwa shule, like life has been very tough.
Guy, unasema tough, mi niseme sijui ni tough ama hectic. Sasa nasema nini? But all in all, trust the process. Tunaweza kaa hapa tu kidogo. So far how you doing?
It's nice.
Mhm.
Yeah.
Siku hizi ni busy schedule ama ni kunipotelelea hivi juu? Sijui nitasema aje, siku hizi umenifichia weight.
Actually ni busy schedule cause maisha ya shule si rahisi.
Mimi hadi sijui niseme nini. Sijui nitakuelezeaje. Life has did. I thought here ndo kutakuwa poa, but life has just been so hard for me. I cannot, sijui nitai-express aje kuja kwako.
Maisha ni hard aje.
Unajua like Tunaweza expression yangu inaweza kuambia I'm happy, but deep inside tumehide tu ma bristles. Life is hectic in fact.
What's not happening?
Sio, nitakuelezea aje, sio rent, assignment every day, maybe wazazi nyumbani, maybe some naelewa tu shida za nyumbani.
I guess those are normal challenges that we go through.
No more challenges, but I don't know if siwezi sema ni normal. Juu kwangu si normal. Maisha huku nayo for real ni ngumu. Sijui nitakwambia aje. Hapa like wasikianga tu, ushaisikia tu ile expression fulani sijui survival for the fittest.
Really, survival for the fittest aje na nimekuwa huko.
Unajua like sijui nitakwambia, siwezi jicompare mimi na wewe jo, like you can't compare your background and mine. Maybe my struggles are not yours. Kwa kweli tu nayapitia, si chakula, si rent. I'm just trying to live happy, but this life here is so hectic in fact. Sijui nitakuelezea aje.
Have you tried seeking for support from the student support body?
I thought so, but sometimes like I have the feeling ni kama I'll be a burden to them. So
Really? The student support body are here for you. I mean, they are here for all the students. You don't have to feel like you are a burden.
yeah, like okay, I do understand what you're trying to say, but my instincts can't allow me. Like let me say an ego long. Sijui nitakuelezeaje.
It started with a dream and it seemed like it would never come true. But I know I had to believe it was over the moon, into the stars. I saw rainbows and in my heart, but I never knew I was to be. It was my destiny. Cradled by the willow's hand, and all that I heard was it'll be okay now.
Besti wangu nimjulie kama ataenda kanisani ama nini.
Succeed if I only believe in my destiny. In my destiny. Bullied by friends, even most love in the end, but it was never meant to be.
Si wacha tutaongea baadaye.
Okay, so take care.
Sawa, bye.
Bye.
Mambo vipi?
Hello.
Waendeleaje? Utaenda kanisani leo?
Eh, leo naenda.
Kwa hivyo nikupitie ama?
Eh.
Oh, sawa, acha nitayarishe ndugu zangu, nikungoje tupite twende.
Eh.
Alafu last Sunday haukuwa kanisani, ulikosa mambo mengi sana. Yaani neno la hiyo juzi ilikuwa la baraka sana. Kwa hivyo usikose leo.
Sitakosa, nitakuja.
Haya, poa.
Aya.
Every day is a learning process, lakini kwa nini peke yangu ndo na learn maisha magumu ama tuko wengi? Ama mi peke yangu ndo sinanga nyota? We, lakini hii dunia inataka nini kutoka kwangu? Najaribu, lakini kila siku ni kama shida ni mpya zinaendelea.
Shida gani hizo?
Napata Hmm?
Shida gani hizo?
Shida ni mingi, huwezi tatua.
Kama huwezi sema ni mingi, shida moja, najua shida ni mingi. Ni gani yenye inakutatiza like sana hivi unakaa so stressed?
Sijui nitaanzia wapi. Juu kila kitu kwangu ni kama ni shida. Sijui nitakuelezea aje.
The main
Niko tu. Nahofia tu hapa, naweza pata hadi nimelala nje. Sijui nitakuelezea aje. Sijalipa rent, wazazi hawashiki simu,
Aha,
niko tu. Niko.
naelewa. Saa niko na naelewa hizo ni shida zote. Saa niko na beshte, niko na rafiki mwenye I guess anaweza kusaidia if you're willing, like if you're willing.
Rafiki, marafiki, rafiki kweli. Si nitaonekana kaa burden. Sasa.
Atajaribu all means and then you'll just have to explain yourself. Utamwambia shida zako ni gani and then mali ataweza kusaidia. Ni hivyo.
Uko sure?
Nitamwelezea na ukuwe willing kumwambia your problems and then atakusaidia. So usijali, usikuwe na stress like unajua tajipa siku moja all will be okay. Sawa.
Sawa.
Usijali, don't worry.
Hi Caleb, niambie.
Hi, uko poa?
Bwana Yesu asifiwe.
Milele milele amina.
Waendeleaje?
Endelea salama kabisa.
Kabisa. Ah, nilipatana na besti wangu akanielezea shida zako. Sio ndo Caleb?
Ya, beshte yupi?
Ah, nilipatana na besti wangu, sitaki tu kujua, lakini ni rafiki yangu. Kuna siku alikupata uko na shida, lakini kwa kila jambo Mungu anaweza. So, weza nifafanulia maybe shida ni gani?
Wewe ni Dia alikwambia?
Ehe, ni yeye ndo aliniambia.
Ah, hakukudanganya.
Mm.
Shida nazo ni mingi, sijui nitaanzia wapi.
Shida ni gani?
Shida haswa nakwambia ni za kifedha fedha hivi.
Mm.
Alafu na mashida zingine tu za hapa shuleni.
Oh.
Natumai unaelewa.
So utamwambia D akulete kwa ofisi yangu mahali tuje tuongee zaidi, lakini kwa sasa nitakupa tu moyo nikwambie Mungu anaweza. Na pia katika kitabu cha Wafilipi 4:4 hadi 6 inasema furahini katika Bwana siku zote, yaani usiwe na shauku yoyote, furahi katika Bwana siku zote. Alafu pia anasema kwamba kwa kila jambo, kwa kuomba, kusali pamoja na kushukuru, haja zako zijulikane na Mungu. So acha haja zako zote Mungu azitatue mwenyewe. Umesikia?
Naam, lakini utafurahiaje na kila siku ni vikwazo.
Eh, mhm. Najua kwa Mungu kila jambo linawezekana. Kwa hivyo hayo mambo yote mengine tutaongea kwa ofisi, mi na wewe, alafu tutaona jinsi ya kukusaidia.